Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho. Mungu amenipa neema leo tujifunze, na leo tunaenda kuangalia Roho Mtakatifu ni nani kwenye maisha yako. Unapomjua Roho Mtakatifu ni nani, unaweza kujua namna ya kuweza kumtumikia Mungu ili uweze kutembea katika njia ambayo itaweza kukuonesha utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu kwanza ni Mungu. Cha pili, Roho Mtakatifu ni roho ya Kristo. Cha tatu, Roho Mtakatifu ni roho ya Jehova. Cha nne, Roho Mtakatifu ni Parakliti. Parakliti ni neno la Kigiriki linalomaanisha kwamba alongside to help, ambaye yuko tayari kusaidia. Lakini tano, Roho Mtakatifu ni maji yaliyo hai. Soma Yohana 7:37 mpaka 39. Soma Ufunuo 22:1 na ule mstari pia wa 17, lakini hiyo soma Yohana 4:10, maji yaliyo hai. Kwa hiyo unapojua Roho Mtakatifu ni nani, una uwezo wa kuanza kuishi maisha ambayo yatakuwa na matokeo. Na tunaona Roho Mtakatifu ana matunda 9, na ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 22 mpaka 23 utagundua kuna matunda 9: upendo, amani, furaha, tumaini, uaminifu, upole, moyo wa kiasi au kiasi. Lakini pia Roho Mtakatifu anabeba roho 7. Kuna roho ya Bwana, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, kuna roho ya kumcha Bwana. Ina maana ni roho zinazoendana na roho wa Mungu, na maana tunaziita ni taa 7 za Mungu zinazokaa mbele ya kiti cha enzi. Lakini pia kitu cha ajabu ambacho lazima tukielewe na tukifahamu ni kwamba Roho Mtakatifu pia ana vipawa 9. Kuna kipawa cha neno la hekima, neno la maarifa, kuna kipawa cha imani, lakini pia kuna kipawa cha miujiza, kuna kipawa cha uponyaji, kuna kipawa cha kunena kwa lugha, kufasiri lugha, kuna kipawa cha kupambanua roho, kuna kipawa cha imani. Kwa hiyo hivyo ni vipawa ambavyo mwanadamu anaweza kuwa navyo, na mwisho kuna kipawa cha unabii. Sasa Roho Mtakatifu, ili uweze kumwelewa zaidi na kumjua kwamba ni mtu ambaye ataweza kufafanulia na kuwekea wazi mambo yajayo, soma pia vitabu cha kwanza, anza na kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 12 mpaka 26. Nasoma pia kitabu cha Yohana sura ile ya 6, amini Yohana sura ile ya 16 mstari wa 7 mpaka 15. Lakini pia soma kile kitabu cha Warumi sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 11 mpaka 26. Lakini exactly unaweza kusoma mstari ule wa 11 na ule mstari wa 26 na Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 30 mpaka 32. Utaweza kugundua siri nyingi juu ya Roho Mtakatifu na namna ya kuweza kutembea naye na namna anavyoweza kusaidia. Maana tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu yeye ndo rafiki, ndo msaada, ndo msaidizi, lakini pia ndo mtu ambaye yuko pamoja na sisi. Nikiwa na maana gani? Kwa nini nasema ni mtu? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kukasirika, anaweza kuhuzunika. Ndio maana maandiko yanasema usimhuzunishe Roho, maana tumepewa kama zawadi, kama muhuri hadi siku ya ukombozi. Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 30 mpaka 32. Kwa hiyo nataka umjue zaidi Roho Mtakatifu. Ndoto hizi zote unazoziona tunaletewa, Roho Mtakatifu anatujulisha yote.
Kumjua Kristo ili uweze kutembea naye na kushinda, ni lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako. Kumbuka Yesu Kristo na Baba yetu wapo kwenye kiti cha enzi mbinguni, lakini Roho Mtakatifu ndo tunayetembea naye hapa duniani, anayefunua siri zote, na yale mambo alionayo Yesu Kristo ni ya Baba, Baba alionayo ni ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachukua katika yaliyo ya Kristo, ina maana na kutufunulia sisi. Ndio maana unaota ndoto, unaona maono, unaweza kusikilia sauti, unaweza kuona ishara kwenye mwili wako. Hizo zote ni kazi za Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anaweza kufunulia ndoto wanaoamini na wasioamini. Kwa hiyo tunafaa tumtafute Yesu, tumwamini, tutembee naye ili tuweze kushinda na kuweza kupata matokeo mazuri yatakayoweza kutushindia na kuweza kustawi. Mimi naitwa Apostle Johannes John, napenda sana. God bless you, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.